Basi ningependa kumpigia Bwana Abraham kitengo cha Patanisho ili atueleze masaibu yake. Anakiri kwamba alipatikana na mpango wa kando, kwa hivyo angependa kurejesha mahusiano na huyu mpenzi wake ama mke wake ambao walikosana 4 years ago.
Please enter your complete PIN number.
Unajua miaka 4 ni nyingi sana, lakini wacha tuone kama itawezekana waweze kupatana. Abraham, oh, bado haijaingia.
Hello.
Abraham, habari gani?
Nzuri.
Hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea.
Sasa hiyo tulioana na yeye 2015, tukaishi miaka 3. Tuko na mtoto mmoja, lakini mi ndio nilikuwa namfanyia makosa, nilikuwa na mpando wa kando. Sasa kugundua
Kwa nini ulikuwa unaenda kando ya ndoa ndugu yangu Bwana Abraham Nyandieka?
sijui, lakini namuomba arudi.
Shetani.
Mi ndio eh?
Shetani ndiye alikuwa amekuingia.
Eh. Nataka kuomba msamaha arudi.
Sasa miaka 4 umeshafuatilia ujue kama bado yuko ama labda ashachukuliwa na mwingine.
Ya hapo.
Umejuaje?
Juzi nilimpigia simu lakini tuliongea naye, lakini hakuniambia, lakini mi najua hapo.
Ndugu yangu, umejuaje kwamba yuko single? Huwezi niambia tu ati baada ya miaka 4 unatafuta mwanamke unasema mimi najua bado ako.
Hapo.
Umejuaje?
Aliniambia hajaolewa.
Alikwambia?
Eh.
Na alikwambia kuna vile anaweza taka kurudi.
Lakini yeye kurudi hataki.
Hataki kurudi.
Eh.
Sasa kama hataki kurudi, bona unatupotezea wakati hapa tuweze kumtafuta tena ndugu yangu bana.
Mi ataweza kubali kumpigia simu, wacha mpigie tuone kama ataweza kubali arudi.
Yaani unaona sisi ndio tunaweza mshawishi.
Eh?
Unaona ni kama sisi ndio tunaweza mshawishi.
Eh.
Na hii mipango ya kando umeachana nayo?
Nimeachana naye.
Ulioa baada ya pale?
Hapana.
Niambie ukweli ndugu yangu. Unajua ukinidanganya alafu nipigie mke wako aniambie mambo tofauti, wewe ndio utapoteza. Niambie tu kweli, fungua roho yako ili wakati napigia mke wako nijue kwamba najua vile naongea na yeye.
Nilioa.
Yes, najua ulioa mwanamke mwingine. Huyu mwanamke ambaye ulioa yuko wapi?
Tulikosana, kuna makosa yeye alifanyia akaenda. Sasa nikakubali kukaa hivyo.
Alikufanyia makosa gani? Fungua roho.
Kunitusi kwa nyumba.
Alikuwa na kutusitusi.
Sasa nikamfukuza akaenda.
Sasa umeona huyu wa kwanza, huyu ndio mzuri.
Ndio atanipeleka vizuri hadi.
Huyu ambaye ulikuwa unamwacha unahanyahanya nje, huyu ndio umeona sasa ni mzuri.
Ndio maisha yangu. Ndio, nataka kumwomba msamaha tafadhali.
We, Bwana Nyandieka, hata kama unataka kuomba msamaha lazima ufungue roho. Wewe ndio umejileta hapa, sio mimi nimekuleta. Wewe ndio umejileta hapa. Kwa hivyo lazima ufungue roho ili tuone vile tunaangalia kesi yako. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, nitafute Ruth tuone kama mtapatana, sawa?
Haya, asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu tumtafute Bi Ruth. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia Ruth ambaye ni mpenzi wa Abraham.
Please enter your complete PIN number.
Abraham Nyandieka ambaye anasema yeye, unajua kwanza alikuwa anajaribu kunichenga juu najua baada ya kukosana na huyu mwanamke miaka 4 haiwezi kuwa kwamba alijaribu, haiwezi kuwa kwamba hakuwa amejaribu kuoa mwanamke mwingine.
Kaza mwendo mbinguni. To copy this tune.
Hello, naongea na Ruth.
Eh,
Ruth, habari ya asubuhi.
nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna shabiki mmoja hapa Radio Jambo anaitwa Abraham Nyandieka.
Mhm.
Ametutumia SMS hapa, anasema mlikosana 4 years ago na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha Na ikiwa kuna uwezekano muweze kurudiana.
Mhm.
Sasa sijui kama kuna nafasi ya nyinyi kurudiana ama mlishaachana, usha move on ama mambo iko vipi?
Eh?
Ulisha move on ama kuna uwezekano kwamba mnaweza rudiana?
Bado sija move on.
Oh, bado huja move on eh?
Eh.
Kwa hivyo kuna nafasi.
Na nipe muda nifikirie kwanza. Maana venye alivyonikosea saa hii sioni, nianze muda nifikirie.
Oh, kupatia muda ufikirie.
Eh.
Na anatuambia yeye ndiye alikuwa na makosa, amekiri kwamba yeye ndiye alikuwa na makosa, alikuwa anaenda kando kando ya ndoa eh?
Alikuwa amekwambia alikuwa na makosa gani?
Yeye amesema alikuwa anaendaenda kando kando ya ndoa na hiyo ndio ilikukasirisha na baadaye ukaamua kutoka.
Kando kando kipipa amekueleza mpaka ndani ama amekueleza tu nje nje?
Ametueleza tu nje nje, labda tuambie ukweli wa mambo kwa vipi. Alifanya mambo gani tena?
Muuliza kueleza kila venye alivyofanya, muuliza kwambia yote asikufiche, venye ameamua aeleze kila kitu asifiche, maana nikianza kueleza ni aibu ati.
We Abraham,
Yes.
unajua hata mimi nilianza kushuku mapema. Kuna mambo mengi unaficha ficha ndugu yangu. Na ndio maana nilikuwa nakuuliza, hata nikakuuliza kama ulioa tena unaniambia ati bado, ati hapana. Baadaye ukakubali. Sasa mkako anasema useme ukweli na labda atakusamehe baada ya kusema ukweli. Ongea na Ruth, ongea na Ruth yuko hapa.
Sasa hello.
Ongea na wao kwanza ndio ongea na mimi. Sasa sitakusikiza, ongea na hao akina Gidi ndio nipige mimi.
Haya, basi aseme, sema basi Ruth anakusikiza.
Mimi ndio nilikuwa namfanyia makosa. Nilikuwa na sasa hii kama ni shetani, nilikuwa na sister yake.
Shetani alikuwa anakutumia.
Ulikuwa na? Hebu ngoja kidogo. Ati nini ulikuwa na nani?
Na sister yake.
Ah, ulifanya mahusiano, ulianza mahusiano na dadake.
Sasa lakini niliacha. Sasa hiyo ndio makosa nilimfanyia, akagundua hivyo akatoka.
Dadake mdogo. Okay.
Sasa hivi.
Haya, ongea na Ruth basi.
Hello.
Hello.
Naomba hayo makosa nilifanya, naomba msamaha urudi tuishi nawe.
Hautarudia tena, wewe ni kama shetani mkubwa wewe. Unasikia? Ngoja nikwambie. Hayo makosa yenye uliofanya sasa hii ndio maana tulifanya makosa wewe.
Tafadhali naomba sitarudia tena.
Sasa umeamua kuniweka kwa redio, umefikiria nini? Umeamka na nini mpaka ukafikiria kuniweka kwa redio?
Sasa nimetuma tupatanishe na wewe tu ni kwamba msamaha.
Sasa upatanisho saa hii ama upatanisho naye dadangu? Si upatanisho naye dadangu, maana mimi hata sijafikiria mambo hayo saa hii kabisa, sina akili ya kurudi nyuma, maana venye ulivyofanya nadhani hujaeleza yote ambayo ulioyafanya yote, hujaeleza yote. Umefanyia tu juujuu, kueleza juujuu, hili iweje sasa?
Tafadhali naomba msamaha, sitarudi tena.
Basi ongea na dadangu, mrudia na yeye, maana mimi nilikuwa sikufai mpaka ukatembea na dadangu.
Lakini si nilikupigia simu nikakuambia nimeacha hayo maneno.
Umeacha, ulikuwa unasema nimeacha mpaka mara ngapi? Ni mara ngapi hiyo ulifanya? Mara ya kwanza nikakusamea, mara ya pili hivi, mara ya tatu ukafanya nini? Ilifikia nini ama nilikuwa nakufanyia nini tena?
Tafadhali sitarudia tena. Ndio sasa ndio maana yake na kwamba msamaha urudi na utaona hilo kosa likitokea.
Sijaridhika na sijaamua eh. Toka nitoke huko umeoa mara ngapi?
Tafadhali nipatie chance ya kwanza, nikirudia tena
Nakuuliza toka nitoke huko umeoa mara ngapi? Umeoa ama hujaoa?
mara moja.
Mara moja.
Lakini si urudi halafu tuishi na wewe. Nimeacha hayo maneno.
Zile nguo zangu zote ulizochoma bagi mbili ninunue zote ukitimisha alafu niambie.
Haya, sawa, nitakuhurumia.
Hey.
Yaani ulichoma mpaka nguo za mke wako.
Alichoma mpaka nguo, anamweka dadangu mimba na mtu ambaye ni bibi yake. Si alikuwa ni bibi yake huyo wa kwanza ambaye alimuoa kushinda mimi. Yeye ndiye alikuwa ni bibi yake, si mimi.
Yaani dadako mpaka alikuwa amepachikwa mimba.
Mara ya kwanza akamweka mimba, Gidi sikiza nikwambie. Akamweka mimba ya kwanza, mimi nafichwa kisirisiri, sijui akatolewa mimba ya kwanza.
Akatoa.
Akamtoa huyo huyo shetani mkubwa akamtoa.
Ehe.
Mimba ya pili akamweka mtoto wa shule, anafukuza shule mpaka anaenda kukaa kwa mamangu mkubwa. Ikabidi akaenda kuzaa huko, mtoto akafa.
Ai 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 ai.
Kwani huyo ni bibi yake ilikuwa, kwani mimi sikuwa kama ni bibi yake. Kumuuliza ndio mwanamume mzima na akili zake ananichomea nguo zangu bagi mbili.
Yaani kumuuliza akachoma nguo zako.
Kuchoma nguo zangu zote.
He? Nyandieka, kumbe kuna mambo umetuficha hapa, mambo mengi ambayo ulifanya.
Ameficha, hakueleza cho, ni haeleza, sificha, akiamua kuongea ukweli.
Na unajua nilimwambia vizuri sana, fungua tu roho yako ili wakati naongea na mke wako ikuwe rahisi. Sasa wewe unanipatia story nusu nusu.
Asinihesabu kama mke wake mimi, asinihesabu kama mke wake. Mke wake alikuwa ni yule dadangu mdogo.
Na huyu dadako
Kisha ni mdogo wangu, si mkubwa, mdogo wangu kabisa, mtoto wa shule.
mtoto wa shule wa.
Alikuwa anamfanyia nini chenye nilikuwa simfanyii mpaka alikuwa anaridhika? Alikuwa anamfanyia nini?
Okay, ngoja kidogo Ruth, eh. Huyu mtoto huyu dadako na miaka mingapi?
Sasa hivi amefikisha kama 15 years naona mimi.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama unajisi, kwa sababu ikiwa sasa amefika 15 years inamaanisha miaka 4 iliyopita alikuwa na miaka 11.
Eka 2018 January akamweka mimba ya kwanza.
Bwana Nyandieka, unajua unafaa kuwa hata uko ndani sasa hivi.
Alipeana pesa, ilikuwa pelekwe ndani, yeye akapeana pesa kwa maskari, akaacha mpango kwa mjinga kwake.
Hey. We? Okay, sasa itakuwaje?
Sasa yeye niamue nimpe huyo dadangu aishi naye kama ni bibi yake ama amewambiaje? Nimpe huyo dadangu kwamba yeye ndi bibi yake.
Haya, kwa hivyo sasa mwelekeo itakuwa vipi? Mwanadada wewe unasemaje sasa? Msimamo wako ni kwamba haiwezekani sasa hivi eh?
Sasa hivi haiwezekani na machungu bado.
Bado na machungu.
Nguo zangu kumweka dadangu mimba mbili, yani ilikuwa kama mimi si bibi yake. Bibi yake niyo mdogo wangu.
Haya, Bwana Nyandieka, mambo ambayo ulifanya imenishtua sana na hata sina ladha kuendelea na hii patanisho tena.
Yes. Tafadhali namuomba sitarudia hilo kosa.
Kwa sababu hata vile nasikia hii kesi, wewe unafaa kuwa umewekwa ndani. Unafaa kuwa umeshtakiwa. Unafaa kuwa uko ndani.
Huyo ni alikuwa mwerevu akatumia pesa zake. Mamangu ni vile alikuwa hana pesa, ilikuwa apelekwe ndani huyo. Alikuwa apelekwe ndani kabisa. Mama akatumia pesa lakini akatumia nyingi kumshinda mama.
Akatumia pesa kuuzima hiyo kesi eh?
Naenda waambia mandugu zake waketishe, wamtafutie bibi mwingine ambaye wanaweza kuishi na yeye. Mimi nilikuwa mbaya mpaka kwa hiyo familia yao. Kwa sababu ya kuuliza kitu mimi nakuanga mjinga kwa hiyo familia yao.
Haya.
Mpaka babake kubeba upanga kuni, yaani Gidi ni story ndefu hii. Yeye kama ameamua ni toka niondoke huko, ameoa mabibi wangapi? Weupe, weusi, wembamba, wanana sijui. Yeye anajua yeye.
Lakini nimekuambia nimeacha na hiyo tabia. Kurudi tafadhali na kuomba.
Umeacha. Hivi tumeoa bibi akaenda ama hakuenda?
Nimeacha.
Alitoka kwa nini?
Wewe
Nikilivyotoka ni
nipatie chance ya kwanza.
ungelikuwa unanipenda ungeendelea kuoa mabibi, ungevumilia mpaka unisubiri mimi, lakini wewe unaendelea kuoa, kesho ni huyu, kesho kutwa ni huyo.
Haya.
Kwa hivyo sijaamua, yani sasa naweza sema ukweli.
Haya. Haya, Ruth, pole sana kwa haya mambo yote ambayo ulipitia. Itabidi nimalizie ipatanisho na uamuzi ni wako tafadhali. Kwa sasa itabidi nimalize ipatanisho.
Ili nipatie na jambo waweze kuzungumza, sawa?
Ah, sawa.
Pole sana kwa mambo ambayo hata mmepitia. Bwana Nyandieka, unajua sheria ni kwamba tukipata kesi kama hii ambayo ina kesi ya kama mauaji ama unajisi na mambo kama hayo, sisi sheria inasema tupatie namba yako kwa polisi ili hii kesi yako iweze kuendelea mbele. Nimesikia habari kwamba wewe unasema eti ulitumia nani mke wako anasema eti ulitumia pesa kumaliza hiyo kesi.
Hapana, unajua
Ndugu yangu, mke wako amesema wazi sasa hivi. Kesi yako inafaa kuwa inaenda mbele kwa sababu ulifanya makosa kubwa sana.
Hapana, lakini hayo maneno tulimaliza na mama yake.
Hakuna mambo ya kumaliza kesi na mama. Hakuna mambo ya kumaliza kesi na mama, ndugu yangu bana. Kwa hivyo mimi namalizia hapa na hayo mengine tunaachia polisi, sawa? Pole sana na pole sana pia kwa Ruth.